Kwa majina anaitwa Engineer Inanusu Lazeki Kiamba, meneja wa TANROADS mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumefanya ziara katika madaraja yako yote matatu. Daraja la kwanza lilikuwa ni Kigogo, daraja la pili lilikuwa ni Mkwajuni na daraja la tatu ni hili la Jangwani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, daraja la Kigogo mkandarasi ni Kings Builders Company Limited, atajenga kwa gharama ya shilingi bilioni 17.6. Muda wa mradi unatazamiwa kuwa ni siku 300. Mkandarasi kwa sasa amekwisha anza kufanya mobilization na amekwisha anza kujenga njia mbadala diversion ambayo itatumika kwa magari wakati daraja jipya la Kigogo linaendelea na ujenzi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, daraja la Mkwajuni linajengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 11.2. Upana wake ni mita 20 na litajengwa kwa siku 300. Mkandarasi atakayejenga ni Kings Builders Company Limited. Kwa sasa hivi mkandarasi amekwisha anza kazi ya kujenga njia mbadala ambayo itatumika na magari yote ambayo yatakuwa yanapita barabara hiyo kutoka Magomeni na kuelekea Morocco. Mheshimiwa Mkoa, niseme kwa ufupi kuhusu daraja la Jangwani. Hapa tulipo ni daraja la Jangwani ambayo inatarajiwa kuanza ujenzi. Mkandarasi amekwisha fika na amekwisha anza kufanya diversion ambayo itatumika kwa barabara kwa magari hasa yanayotokea Kigogo kuja kwenye depot ya BRT. Naomba kwa ridhaa yako nimkaribishe consultant ambaye atawasilisha taarifa kwa ufupi.
Consultant.
My name is Richard Miambo. I'm the resident engineer for Leporogo Specialist Engineers in joint venture with Afrisa Consulting and DMEC Consulting. The contractor on this project, the Jangwani Bridge project and associated works, is China Communications Engineering Company. And the project, the commencement date is the 2nd of May, 2025. The project duration is expected to be completed by 24 months. So the project is supposed to be completed by the 2nd of May 2027. The contractor has been paid advance payment already, about 14 billion Tanzanian shillings. The total project budget is about 97 billion Tanzanian shillings. So what we are now in our second month since the commencement date of the 2nd May. And progress-wise, on the physical works, we are about 2%. And the contractor is concentrating on site establishment, mobilization of equipment, and construction of the diversion road so that we can divert all traffic from the Morogoro Road onto the temporary diversion so that the works won't be disturbed. The overall progress is about 7%. So that's the status of the project at the moment as we stand. Thank you.
Asante.